This is Brother Victor Lazaro na leo nataka tuzungumze juu ya uwekezaji mpya. Katika maisha mara nyingi tunakuwa tumefanya uwekezaji katika eneo fulani na yule amefanya uwekezaji katika eneo fulani, lakini kuna wakati huwa inafika mahali unagundua kabisa ya kwamba kuna fursa nyingine na unatamani au ungelitamani kufanya uwekezaji mwingine mahali fulani. Kinachotokea ni kwamba unakuta investment uliyoifanya mara ya kwanza haujapata faida uliyotegemea, uzalishaji uliofanya mara ya kwanza haukuwa mzuri kama ulivyotegemea. Sasa kuna gharama ambazo uliingia na zile gharama ulizoziingia zimepotea. Kwenye uchumi tunaita sunk cost. Ni mjumuisho wa zile gharama zote ambazo mtu ameingia au kampuni imeingia kwa ajili ya uzalishaji au kwa ajili ya kufanya jambo fulani, lakini na zimepotea. Gharama hizo zimepotea kwa sababu sunk cost huwa ukishaingia ile gharama huwa inapotea, huwa hairudi. Kwa hiyo mara nyingi mtu anafikiria kwamba nimefanya investment hii na haijalipa, anaamini bora aendelee nayo italipa hapo mbele. Anaacha fursa nyingine kwa sababu anafikiria alianza darasa la kwanza mpaka degree ya kwanza, leo aache ile degree akaanze tena masomo mengine ya shahada nyingine, anaona haiwezekani. Kwa hiyo anaacha kufanya new investment na kufungua ukurasa mpya au chapter mpya ya maisha yake kwa sababu ya zile sunk cost au zile gharama alizoingia zikapotea, au zile fedha au zile rasilimali ambazo zimepotea ambazo hawezi kuzirudisha. Anaamini kabisa ya kwamba bora abaki kuliko aanze ukurasa mwingine wa maisha. Mtu wa Mungu, ninakuambia ya kwamba kama unaweza au kama umeona fursa nyingine mahali pengine, muamini Mungu, alafu ikabili fursa nyingine ambayo Mungu amekupa, kwa sababu unaweza ukahesitate au ukaogopa au ukawa na hofu ya kufanya uwekezaji mpya kwa sababu ya gharama ulizoziingia mara ya kwanza, ukaacha kufungua ukurasa mpya wa maisha yako kwa sababu ya kuogopa zile gharama au kwa ajili ya kufikiria zile gharama. Na kukumbusha mtu wa Mungu ya kwamba yajayo yanafurahisha. Kama Mungu amekupa fursa mpya, kama Mungu amekupa njia mpya, kama Mungu amekuelekeza mahali papya, nenda, usiangalie sunk cost. This is